Shukuru sana ndugu waandishi wa habari wenzangu, mimi nimewaita hapa kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, nitazungumza kama mbunge wa jimbo la Ubungo juu ya kifo cha mwanafunzi wa NIT Aquilina ambaye NIT iko kwenye jimbo la Ubungo na kesho ndo anaagwa, mwili wake unaagwa. Lakini mbili, nitazungumza kama meneja kampeni ambaye nilikuwa meneja kampeni wa Chadema katika jimbo la Kinondoni kwenye uchaguzi uliopita huu mdogo. Kwa hiyo nitafafanua, nitawapa hali ilivyokuwa na nini tunatarajia kufanya kuhusiana na haya ambayo yametokea. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole sana familia ya marehemu, ndugu zake, wafiwa wote na wanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT na wanafunzi wote wa vyuo vikuu nchini ambao kwa namna moja au nyingine wameguswa na msiba huu na umeondokewa na mpendwa wao Akwilini. Niungane na wanafunzi na asasi zote za kiraia, vyama vya siasa wanaomtaka waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Lameck. Naunga mkono wito wa wanafunzi, asasi za kiraia, vyama vya kihiari, mashirika ya dini na watu wote wanaoipenda Tanzania wanayemtaka Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, awajibike kwa kujiuzuru kutokana na kifo kilichotokea cha Akwilini ambacho hakuna shaka kwamba kimetokana na risasi iliyorushwa na watu wanaomiliki silaha na hasa jeshi la polisi. Nimemsikia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, au nimeona moja ya posti zake kwenye grupu moja la WhatsApp linaitwa Siasa Vijana Forum, nadhani kitu kama hicho. Mheshimiwa Mwigulu anasema katika hiyo mfanya biashara na baadaye wakasingizia polisi. Mheshimiwa Mwigulu alikuwa anajibu mashinikizo ya wanafunzi ya Mohamed Nondo, kijana mmoja kwenye WhatsApp alikuwa anashinikiza Mwigulu ajiuzulu. Sasa naomba niseme yafuatayo. Mwigulu hana moral authority. Ni rafiki yangu sana, lakini katika hili niweke msimamo wangu wazi. Hana moral authority ya kuzungumzia kuituhumu. Hana, kwa sababu tokea akiwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amekuwa na wimbo wa kuinyoshea kidole Chadema juu ya ugaidi, hata kabla mimi sijawa Chadema. Mwigulu amekuwa anatembea na mtu mmoja aliyemwagiwa tindikali kule Igunga, Na akiwatuhumu Chadema kwamba hao ndio walimwagia tindikali, wakati taarifa zilizopo mtu yule walimwagia tindikali wao wenyewe inavyosemekana, lakini kesi ilienda mahakamani na kesi mahakamani ikashindwa, ikaisha. Waliotuhumiwa mahakamani walishinda kesi. Kwa utaratibu wa kawaida, maamuzi ya mahakama ndio yanakuwa maamuzi ya mwisho, ndio chombo kikuu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha kutoa haki. Lakini Mwigulu ametuhumiwa na Chadema, na yeye mwenyewe alikiri maeneo fulani kwamba Joseph Ludovic Rwezaula ambaye alikuwa mshtakiwa wa pili kwenye kesi iliyomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa Chadema wa usalama wa taifa, wa usalama wa chama, Wilfred Muganyizi Rwakatare, kwamba ile video ilitengenezwa na wao. Kuna mlolongo mwingi, historia ndefu ya kumuhusisha Mwigulu Nchemba na mambo machafu ambayo yametokea kwenye nchi hii, na yeye akaihusisha Chadema au akayabeba na kutaka kuonyesha hayo mambo yamefanywa na Chadema. Mheshimiwa Mwigulu anasema kwamba waliyempiga risasi muuza magazeti wa Morogoro anaitwa Ali Zoni ni Chadema, na baadaye Chadema wakaisingizia polisi. Pamoja na jambo hili limetokea zamani sana, na mimi wakati huo sikuwa Chadema, lakini kwa kuweka rekodi sawa sawa, nikiwa mwandishi wa habari za uchambuzi na uchunguzi na mtu ambaye niliripoti moja matukio hayo na historia yenyewe inavyoonyesha, nimeona nalo nilitolee ufafanuzi. Aliyekuwa mtendaji mkuu wa Chadema wakati Ali Zone anapigwa risasi Morogoro, na ama wakati wote ambao Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amekuwa anaituhumu Chadema juu ya matukio ya kigaidi na kihalifu, aliyekuwa mtendaji mkuu wa chama anaitwa Wilbrod Peter Slaa, ndio aliyekuwa katibu mkuu wa chama. Na ndugu zangu waandishi wa habari, mnafahamu matukio ya kigaidi ya kihalifu hayawezi kufanyika bila mtendaji mkuu wa chama kujua kama matukio hayo yanafanywa na chama, kwa sababu ni lazima hao watu walipwe, na hakuna anayeweza kulipa bila kuwa mtendaji mkuu wa chama. Maana yake ni lazima fedha za chama zitumike, na fedha za chama haziwezi kutumika bila katibu mkuu ambaye ndio signatory, ambaye ndio accountant officer wa fedha za chama kujua. Sasa kama katibu mkuu alikuwa Dr. Slaa, na Dr. Slaa ndio alikuwa anaongoza chama cha kigaidi, leo Dr. Slaa ni balozi wa Tanzania nchini Sweden. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ama Mwigulu hajui kazi yake, ama hizi ni porojo. Kama yeye ndio waziri wa mambo ya ndani na wa rais amemteua Slaa kuwa balozi, na yeye bado anaendelea kuwa waziri wa ndani, na yeye waziri wa mambo ya ndani, na yeye anaamini kwamba Slaa na Chadema ni magaidi, yeye anafanya nini kuwa waziri wa mambo ya ndani? Unajiuzuru. Unajiuzuru kwa sababu wewe unazo taarifa sahihi kwamba Dr. Wilbrod Slaa na chama chake cha wakati huo ni magaidi, wewe unaendelea kuwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo huwezi kuendelea kubaki. Ndi maana nasema Hizi ni porojo, na Mwigulu hana moral authority yoyote ya kuizungumzia Chadema. Amekuwa mmoja wa watu wanaotuhumiwa na Chadema kuwasingizia kesi mbalimbali. Hilo la Mwigulu. Sasa nini kinatakiwa kifanyike? Kwa kuwa Mwigulu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, anasema waliopiga risasi iliyemuua Akwilini ni watu wa Chadema, na kwa kuwa Chadema inasema risasi ilirushwa na polisi, na kwa kuwa polisi mara ya kwanza nadhani walisema kama nilisikia vizuri, sina hakika, kwamba risasi ilipigwa na askari wao na kwamba askari huyo anamshikilia, kama nimesikia vizuri, na kwamba sasa wanasema risasi inawezekana imerushwa na watu wa Chadema, kama nimesikia vizuri. Hii ya pili ya kwamba inawezekana imerushwa upande wa waandamanaji, hii nimeisikia, maana nimemsikia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Tunataka, nikiwa mbunge wa Ubungo, tunaitaka serikali iruhusu tume huru ya uchunguzi ije kuchunguza kinaga ubaga juu ya nani aliyepiga risasi iliyemuua Akwilini Akwilina. Tume huru la polisi lenyewe mosi limetoa kauli yenye utata. Mbili, kuna historia ya nyuma wakati wa kifo cha Daudi Mwangosi aliyepigwa na risasi na polisi kwa amri iliyotolewa na aliyekuwa RPC wa mkoa wa Iringa Kamhanda, na polisi taarifa yao ya mwanzo ilisema Daudi Mwangosi, mwandishi wa habari wa kituo cha television cha Channel 10, aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kilichotoka upande wa Chadema. Aidha tunataka tume huru kwa kuwa kuna matukio ya nyuma yaliwahi kutokea, likiwemo tukio la kuuawa kwa risasi kwa wafanyabiashara watatu wa Morogoro wa madini na dereva taksi mmoja wa Manzese Dar es Salaam, waliouawa na polisi wakasingizia wale ni majambazi. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2006 akaunda tume iliyoongozwa na Jaji Musa Kipenka, ikatoa ripoti kwamba wale hawakuwa majambazi, walikuwa wafanyabiashara na walikuwa na fedha nyingi, na kesi hiyo ilienda mahakamani, na mmoja wa washtakiwa katika kesi hiyo, watuhumiwa, alikuwa aliyekuwa RCO wa mkoa wa Dar es Salaam, Abdalla Zombe. Tunaomba tume huru iundwe kwa sababu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba tayari ana upande ambalo jeshi la polisi linawajibika upande Kwake. Yeye tayari amechukua upande, anatuhumu Chadema kwamba hawa ndio waliofanya uhalifu. Waziri wa mambo ya ndani, tume ikiundwa pamoja na mengine, ichunguze ushiriki wa kamati ya ulinzi na usalama ya halmashauri ya wilaya Kinondoni ambapo uchaguzi ndio ulikuwa unafanyika, kwamba polisi hawa walipewa maelekezo haya kutokana na nini? Kama wao ndio walio kama hilo hivyo ndivyo. Ushiriki wa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Bwana Paul Makonda katika tuhuma hizi. Kwa kuwa Paul Makonda na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Hepi walionekana katika tukio la uchaguzi, matokeo ya utangazaji kwenye kituo cha majumuisho cha uchaguzi, na wakapigwa picha na mwandishi wa gazeti la Mwananchi Ibrahim Yamola, na Yamola alikamatwa na polisi. Sisi kwenye journalism, na nyinyi waandishi wa habari mnajua, kila tukio nalitilia mashaka ili kupata kuunganisha story yako ili uweze kupata kitu kilichokamilika. Kwa hiyo kwa msingi huo tunataka tume huru ambayo itakuja kuchunguza kauli na menendo ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tume huru itakayokuja kuchunguza vitu vyote hivi, tume huru itakayokuja kuchunguza viongozi wa Chadema ambao walikuwa wanaandamana kwa amani kuelekea kwa msimamizi wa uchaguzi. Sasa nini kilichotokea siku ile? Niseme kwanza, sisi Chadema tulikuwa katika mabishano au niseme katika mivutano na mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya ya Kinondoni au msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Kinondoni, na tumemtuhumu mara kadhaa kukipendelea CCM. Tumekwenda mpaka ofisi za tume ya uchaguzi kulalamika juu ya hati za viapo vya mawakala wetu. Mkurugenzi Bwana Aaron Kajumunguli, jina gumu kidogo, Kajumunguli, aliweka sharti la mawakala wa Chadema au mawakala wawe na vitambulisho vya taifa, sharti ambalo halipo katika sheria zozote za uchaguzi, sio zile za Tume ya Taifa ya Uchaguzi wala za local government ambazo hizi hapa, the Local Authority Election Act, hizi hamna mahala popote kuanzia peji ya kwanza mpaka peji ya 81 ambazo ni za mwaka 2015 Agosti, zilizosainiwa na George M. Masaju akiwa mwanasheria mkuu wa serikali. Hizi hapa. Hakuna mahala popote kulikoelekezwa vitambulisho, na bahati mbaya sana au kwa makusudi kabisa wakataka vitambulisho vya taifa ambavyo kwa maoni yetu waliwaelekeza watu wa CCM waandae, na kwa kuwa havikuwa kwenye maandishi kamili, watu wetu sisi wakawa ama wanavyo hawakuja navyo ama hawana kabisa, baadhi yao. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi hakutoa ushirikiano wa kutosha kwa Chadema. Maafisa wa tume ya uchaguzi Hawakutoa ushirikiano wa kutosha kwa Chadema, na mkurugenzi wa uchaguzi wa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kinondoni alikuwa na maelekezo ya makusudi ya kuvuruga uchaguzi, ya kuibeba CCM. Sasa kwa maoni yetu, na ni ukweli wa wazi kwamba kama mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni angetoa hati za viapo mapema, tusingeandamana, tusingeongozana na mimi siwezi kusema, siwezi kuyaita yale maandamano. Ni wito wa kutoka kule kwa wingi kwenda kwenye manispaa ya Kinondoni, tuliongozana kwa pamoja, tusingeongozana kwa sababu tumefanya kampeni siku 30. Hatukuwahi kuandamana kwenda kwa mkurugenzi wa manispaa. Hatukuwahi kuandamana kwenda tume ya uchaguzi. Tuliandamana kwa sababu ile ilikuwa ni siku ya Ijumaa na uchaguzi ni kesho Jumamosi. Na vitendo hivi vilivyofanywa na huyu mkurugenzi wa Kinondoni ndio hivi hivi vya aina hii hii vilifanywa na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo wakati wa uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Saranga. Alizuia viapo, akaviweka ofisini kwake, akasema atavitoa saa 4 usiku, hakutoa. Asubuhi saa 12 wameenda kwenye vituo, kura zimeshapigwa. Halafu ndio saa 3 anaruhusu mawakala wa Chadema waingie. Na uchaguzi huu una ukiukwaji mkubwa sana wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali. Kwa mfano, kwenye sheria inasema wale wasimamizi wasaidizi, yani wale watu wanaokaa kwenye vituo wanaitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Watu wote wanaotaka kuomba ile kazi ni lazima tangazo la maombi ya kazi, maana mjue kwamba wale sio wafanyakazi wa tume. Waandishi wa habari, mnapaswa muelewe kwamba wale wanaoitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi sio wafanyakazi wa tume ya uchaguzi. Hata huyu mkurugenzi wa halmashauri sio mfanyakazi wa tume ya uchaguzi. Wale wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni mtu yeyote aliyopo huku mtaani, raia wa Tanzania, anaweza kuwa msimamizi wa uchaguzi, lakini sharti lake ambaye hajihusishi na chama cha siasa, ambaye sio kiongozi kwenye chama cha siasa, unaweza ukawa msimamizi wa uchaguzi. Lakini sharti lake ni lazima nafasi hiyo ya kazi itangazwe na mbao za matangazo za halmashauri zibandike hayo orodha ya hao wasimamizi wa uchaguzi siku 14 kabla siku ya uchaguzi, ili watu wanaotaka, walioomba au wanaoomba waweze kuomba, na wanachama au wananchi wanayo haki ya kuwawekea pingamizi wale wanaowatilia mashaka. Sasa hilo halikufanyika. Matokeo yake naomba niwaonyeshe hapa. Uchaguzi mzima ulisimamiwa na makada wa CCM. Uchaguzi mzima ulisimamiwa na makada wa CCM. Huyu hapa mnamuona huyu. Sikuprint hizi picha, lakini hii ni picha iko kwenye WhatsApp. Huyu amevaa nguo ya CCM. Si mnamuona? Na sio tu kuvaa nguo, anasema Kinondoni kura zote kwa Mtulia Maulidi. Huyu hapa. Huyu hapa anaonekana akivaa nguo ya CCM. Hapa huyu. Huyu. Huyu anasimamia kituo cha upigaji kura. Huyu. Orodha ni ndefu sana.
Wako wengi sana, labda mimi niwape tu huyu hapa, huyu, angalieni huyu, huku amevaa shati la CCM, huku amevaa fulana ya tume ya uchaguzi na kofia yake. Hawa ndio walikuwa wasimamizi wa uchaguzi, makada. Na ni orodha ni ndefu sana. Huyu Kajurumjuli mwenyewe huyu hapa, huyu amevaa shati la CCM, huyu ndo Kajurumjuli, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni huyu. Hiyo ukiukwaji wa taratibu ulikuwa mkubwa sana, na kwa kweli kuna upotoshaji mkubwa sana unaofanywa na watu mbalimbali kwa malengo yao binafsi juu ya suala zima lililotokea la uchaguzi wa Kinondoni, kifo cha Akwilina na mambo mengine yanayojitokeza. Hakuna mtu hata mmoja anayezungumzia watu wengine waliopigwa risasi. Kuna wanachama na washabiki wa Chadema zaidi ya 5 wamepigwa risasi za miguu, za mapaja, maeneo mbalimbali. Na ninyi waandishi wa habari, ni vizuri sana mkaomba sisi tuwasaidie kuwafikia wale watu, mkazungumze nao nyinyi wenyewe. Tuwape namba zao za simu, muwapigie, muombe miadi. Wengine wametoka wako nyumbani. Kwa hiyo kuna upotoshaji tena mkubwa sana. Lakini mimi binafsi jambo linalonisikitisha sana, ninasikitika kwamba nilifanya juhudi kubwa binafsi za kumsaidia ndugu yangu Maulidi Mtulia kuwa mbunge wa Kinondoni wakati akiwa chama cha wananchi CUF. Nilimchangia fedha, nilimsaidia publicity kwenye magazeti yangu, nilimsaidia mawakala kulipa, na Mungu alimjalia aliingia bungeni bila kumwaga damu ya mtu, bila kumwaga damu ya mtu, akiwa very clean. Lakini akaacha ubunge kwa makusudi kabisa, na akisema yeye anampenda sana, anampenda balaa Rais John Pombe Magufuli. Leo wamelazimisha kutangazwa kuwa mbunge wa Kinondoni, kuwa mbunge wa Kinondoni akiwa ananuka damu. Leo Mtulia anakwenda bungeni na michirizi ya damu na vifo. Madaraka ya namna hii kwa mtu mwenye kujielewa, kwa mtu mwenye roho ya utu, hayahitaji. Na ndio maana Maalim Seif Sharif Hamad, jabali la siasa visiwani, alipoporwa matokeo yake ya urais, aliwaambia watu wake msiende barabarani. Alijua watu watakufa. Maulidi alikuwa ameshakuwa mbunge, alishapata ubunge, ametoka kwenye ubunge kwa hiari yake, kwa fedha au chochote alichoahidiwa. Leo anarudi bungeni akiwa ananuka damu, Atawahudumiaje wananchi wa Kinondoni katika mazingira haya? Hata kama umekuwa mbunge, ubunge wa namna hiyo sisi wengine tusipewe. Haya mambo yatokee kwa bahati mbaya, yasitokee kwa mambo ya uliyoyasababisha binafsi, kwamba leo Maulid Mtulia asingejiuzuru, Akwilini pengine asingekufa, na angekufa asingekufa kwa risasi iliyotokana na maandamano ya ubunge wa Kinondoni. Yaani leo kama Maulid Mtulia asingejiuzuru ubunge, Kinondoni kusingekuwa na uchaguzi mdogo. Na kama Kinondoni kusingekuwa na uchaguzi mdogo, Chadema wasingeandamana. Na kama Chadema wasingeandamana, Akwilini asingefariki dunia. Na angefariki, asingefariki kwa risasi iliyotokana na maandamano ya wafuasi na wanachama wa Chadema. Kwa hiyo binafsi, nikiwa mbunge wa Dar es Salaam, nikiwa mmoja wa watu ambao nilisaidia sana Mtulia wakati ule kuwa mbunge, hichi kitu kinaniumiza sana moyo wangu, kwamba unakuwa mbunge wakati damu za watu umezisababisha zimwagike. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nimalize kwa kusema mawili tu madogo. Moja ni kwamba baada ya haya yote yaliyotokea kwenye uchaguzi, mizengwe, mambo ya mkurugenzi, na ni muhimu sana jeshi la polisi ili lijenge heshima, ni lazima limhoji mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Lazima limhoji. Kwa nini alizuia fomu za mawakala, akasababisha machafuko, akasababisha maandamano, akasababisha mauaji? Kwa nini alizuia fomu za mawakala wa Chadema na akatoa fomu hizo kwa watu wa CCM, ambapo amewasababishia Chadema kureact na kwenda kudai kwa nguvu, kushinikiza kupewa fomu zao, jambo ambalo limesababisha maandamano, likawasababishia polisi kukabiliana na waandamanaji na likamsababishia Akwilini kifo. Lazima. Sasa niseme kwanza, sisi kwenye baada ya hayo yote tunajadiliana na mgombea wetu Salum Mwalimu Juma na kuona hatua zinazofaa za kuchukua kuhusiana na kilichotokea kwenye uchaguzi huu. Na tukiwa tayari baada ya mambo haya kutulia, tutawaita kuambia tutafanya kitu gani, njia za kisheria pengine, au njia za nyingine ambazo tunaweza tukaona tu za kidiplomasia pengine, lakini sio njia za nguvu wala vurugu. La mwisho, tunawashukuru sana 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 kwa namna ya pekee kabisa washirika wetu katika Ukawa, hasa hasa chama cha wananchi CUF, CUF halali, CUF ya Maalim Seif, jinsi ilivyotuunga mkono na ilivyoshirikiana na sisi bega kwa bega kwenye uchaguzi huu. Tunawaambia ushirikiano huu kwetu utadumu milele na milele, na tunawashukuru sana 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 kwa kazi kubwa walioifanya na juhudi na maarifa na kwa ujumla wake jinsi walivyotunga mkono kwenye uchaguzi huu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana sana waandishi wa habari, na kama kuna mtu ana swali niko tayari sasa kuwajibu. Hakuna?
Jamani, hamna swali eh? Haya, niwashukuru basi, asanteni sana kama hamna swali.